Jamaa. Oe.
Naelewa vyema si kauli zako wewe ulizonambia, nimezingatia maneno yana wenyewe walokutumia. Naishi kwa umakini, raha natumia maisha yangu mjini.
Halo. Vipi ndugu? Ah, fresh tu. Vipi jamaa? Mbona usiku usiku? Ah, ule mchongo eh? Vipi jamaa wangu, hakika au ndo unaleta mambo bla bla tu? Kweli mwanangu Tejo? Sasa hapa si unajua tena mchongo wenyewe nyumbani usiku nimemwita shemeji yako hapo ipo geto kajaa tele rafiki yangu. Ah, sijui mwanangu nitamwaga vipi sijui. Ah, ila baridi mimi ngoja ni force tu hivyo hivyo atanielewa tu, mimi si ndo mwanamume bwana, mimi si nimuita mimi. Eh, nitamdanganya tunaambia naenda mara moja hapo narudi chapu. Basi poa jamangu, hamna shida.
Jamani kipenzi, unaenda wapi usiku huu?
Naam.
Penzi, mbona hujanijibu?
Ah, mtu kuna mchongo anaenda kufanya hapo mwanangu Tejo kanipigia simu hapa, kuna madili kwa nafukuzia kwa mitiki. Kwa usiku inabidi bila kuchelewa niende.
Lakini ndo usiku huu kweli?
Eh,
Umenipigia simu sasa hivi nimeingia, na mwenyewe umerudi kazini muda si mrefu.
sawa nalijua hilo. Si unajua simu ya dharura? Dharura kwenye ofisi ipo.
Ah, bwana, hamna bwana kipenzi, hamna kwenda.
Sasa mpenzi, nikikosa kwenda unadhani nitakula nini?
Bwana, hamna kwenda saa 6 hii sasa hivi kweli?
Sichelewi.
Kipenzi bwana, hamna kwenda sasa hivi kweli usiku. Mimi na hofu sana bwana.
Jaribu kunielewa basi hata kidogo. Sawa nimekupigia simu nimekuita. Lakini ndio hivyo kazi zimeingia. Sasa nitafanyaje?
Ah bwana kipenzi, pia mimi siku nyingi hatujaonana kweli.
Ndio.
Ah bwana, mimi sipendi bwana.
Sasa nisikilize. Mimi basi kunielewa. Mimi nakuomba ngoja niende mara moja hapo. Kama saa 10 hivi nitakuwa nimesharudia. Kila kitu kitakuwa sawa.
Aya sawa, ila usichelewe kurudi.
Poa, hamna shida.
Hapa duniani kila insani atie akilini, lazima na mitihani. Mimi na yangu na wewe una yako, tumuombe Mungu atupe subira twendako, tusibaguane na tusichekane na tusisemane, ya kheri tuelimishane. Ninapokosea vyema kunijia na kunizindua na siyo kunichafulia. Nani kiumbe alokamilika hapa duniani? Hakuna lonaihi sifa, Manani pekee ndo anayesifika, sio wanadamu, majini hata malaika.
Wetulia, usijitie dhiki, mambo ya dunia ukiwaza hayeshi, alilokupangia Mola likwepeki, asilokadiria kwako alikufiki. Nachokuhusia ewe yangu nafsi, stresi za dunia usizipe nafasi, mengi wataongea kubwa, mwombe Rabbi atapokupokea kwako awe radhi. Nani kiumbe alokamilika hapa duniani? Hakuna lonaihi sifa.
Sasa kuona kwenda huko uende ukachelewe. Alafu uone.
Ah, hamna bwana mama. Hapa fresh hapa.
Halo Shem. Usharudi chumbani kwako? Shem. Samahani bwana, kuna sehemu nataka nikuagize. Nataka nikakuagize ununulie chakula. Kaka kwenyewe si unajua mambo yake mengi. Yaani kaondoka sasa hivi. Alafu nimetoka nyumbani hata sijala, maanake kaniachia hela tu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uje hapa nyumbani. Uende hapo sokoni ukanunulia hata viazi nije kula. Maanake nasikia njaa. Ah. Shem. Karibu.
Shemeji.
Mm.
Ina maana yani shemeji umetoka kwako kweli hata kula umeshindwa kula? Ah, basi sawa. Maana mimi mwenyewe ndo kwanza nimerudi saa hizi nimechoka. Unajua nimechoka shemeji.
Umetoka?
Si unajua tena kazi zetu shemeji sisi. Wengine sisi tusiosoma kazi zetu zinakuwa ngumu sana. Maanake sasa hivi nimejaribu kutafuta daladala, nimejaribu kutafuta daladala, ngoma ngumu. Kwa hiyo nilichofanya nilikuwa na kiakiba changu nikapanda pikipiki ndo nimefika hapa.
Pole.
Ah, nipege hela niende na shemeji na mimi nikapumzike.
Basi. Bwana.
Ah, shemeji. Kwani una nini wewe leo shemeji?
Mimi bwana shem nimekula.
Ah, shemeji. Sasa mbona umeniambia mimi kama wewe hujala shemeji, mbona tunafanyia mambo kama hayo?
Mimi nini lakini mbona unakuwa kama mtoto mdogo?
Hebu nielewe bwana shemeji.
Bwana acha.
Ah, hebu niache kwanza shemeji. Hebu sikia shemeji. Mbona unapenda kuniweka kwenye majaribu shemeji?
Bwana, majaribu gani lakini?
Wewe mwenyewe si unaona lakini shemeji niache.
Mamtu.
Eh, mlango.
Fungulia mlango bwana. Ah. Mamtu. Nje baridi huku. Mamtu, mbona kimya, mbona kimya?
Nakuja. Mbona umerudi mapema?
Ah, hamna, hujalizika amerudi mapema?
Hamna.
Na mbona kitandani nilivyoacha na usiku lipo tofauti? Vipi?
Hamna kitu bwana.
Na mbona unakuwa na wasiwasi?
Hamna, ndio kawaida.
Hmm? Sio kweli.
Nikupe maji?
Ah, hapana. Hebu kaa chini. Mbona kuna utofauti huko ndani? Kuna mtu wote aliingia?
Hamna jaja.
Niambie ukweli.
Hamna mtu, mbona papo vile vile.
Hebu ngoja kwanza.
Hamna bwana, sasa hamna kitu bwana.
Ah ah. Niache basi kwanza. Na huyo alikaa chini kuni nani?
Mimi simjui, atakuwa mwizi.
Ah. Njoo hapa.
Ah, oh bro.
Ah, ndugu.
Ah. Blaza. Ah.
Mimi nilimwambia shemeji, nilimwambia, lakini nilimwambia ah.
Halo bosi.
Natumai tayari umeshafika ndani.
Eh, tayari bosi, nishafika ndani.
Sasa sikiliza cha kukifanya.
Eh.
Nyuma ya mgongo wako, angalia kwenye kona, utakuta funguo. Hiyo funguo ukishaipata, tafuta chumba namba 200, fungua, kishaingia ndani,
Eh, bosi.
kuna begi, chukua, usifungue, usifanye kitu. Ukifanikiwa kutoka nalo hilo begi, kama nilivyokuahidi, milioni 30 nitakupatia.
Haina tabu bosi. Sio sikufelishi katika kazi zangu hata siku moja.
Basi sawa, angalia kwenye kona, utakuta funguo. Kazi njema kijana wangu.
Sawa bosi, haina tabu.
Sikia bro, yaani mimi nimetoka zangu jobu sasa hivi, narudi zangu ndani, nachukua maji nataka nikaoge, shemeji anipigia simu. Sasa mimi siwezi nikakataa kupokea simu ya shemeji. Shemeji ananiambia ana njaa, ametoka kwake ajala, na wewe umekuja tu umempigia simu aje, kaja tu, na wewe unadai unataka kuondoka, sijui kuna issue umepata unaenda kupiga huko. Umeona, mimi nafika humu ndani, habari zinazoniletea shemeji sijamuelewa kabisa yani. Oa, mara kanishika hapa, oa, mara kanishika vile, mimi sijamuelewa shemeji. Mara ndo nagonga mlango. Ah, nikaona isiwe kesi. Labda kaja kuna harakati zake tu, kaja kuchukua nijiseti uvunguni huko, ukiondoka na mimi nitoke.
Sikiliza. Mimi sio mtoto mdogo.
Ah,
Na humu ndani unielezi chochote. Yaani leo dugu kwa dugu nao nakatana.
Mimi niliyajua haya.
Nifunge mlango atoki mtu wote humu ndani.
Haya mimi niliyajua kabisa.
Jamani, mume wangu.
Wewe vipi?
Jamani.
Poa.
Wala visikutishe hivyo ulivyoviona. Nimekuona jasiri sana, ndio maana nimeamua kukuchagua wewe.
Ndiyo, hata kama lakini sio kwa hivi humu ndani.
Milioni 30 inakuhusu endapo hilo begi unayoiona hapo mbele utafanikiwa kutoka nalo nje.
Kwa hiyo nikichukua ile begi tu milioni 30 ya kwangu.
Hicho hicho, sitaki chengine chochote katika hivyo vilivyokuwepo hapo.
Basi sawa, haina tabu.
Sawa.
Halo.
Natumai tayari saizi mzigo umeshaupata.
Eh, mzigo ninao bosi.
Sasa nisikilize cha kukifanya. Ukileta upuuzi utafia humo ndani. Sasa cha kukifanya, kuwa jasiri na usiogope chochote humo ndani. Unachokiona ni kivuli tu, kisikutetemeshe kabisa. Tumeelewana?
Eh, nimekuelewa bosi.
Siku njema.
Ah, sawa. Niki nini tena? Eh? Kwani ndani kuna watu au? Bwana hapa ndani ni mfuko wa shuka. Ngoja. Oya jamaa. Oya jamaa. Oya. Hii nyumba kumbe ina majini. Huyo bosi vipi ngoja kwanza ni kupatikana patikani, kaniingiza mkenge huyo. Kazi hizi mimi ndo maana. Misukule misukule cha misukule mijitu. Ah, huko mijitu si.
Na Nasa. Nasa. James.
Vipi bro?
Shemeji yako jamaa yako. Njoo kwanza umuone. Ah, shemeji yako simuelewi tatizo gani?
Ah, oa. Mbona hata kuhema ya emi shemeji?
Hapana, sasa nishachanganyikiwa jamaa yangu.
Hizi kazi hizi nazo wapi? Hizi kazi za wapi? Na tunaingia kwenye madini huku matope. Mara patikani tena siku yenyewe.